Ya kikazi. Nikamnywa kwanza Heineken zangu nne. Nikamwambia baba mkwe, hivi ndio vitu, baba mwenye nyumba, hivi ndio vitu vyangu hivi. Unakunywaga? Ah, hivyo bei ghali sana, mimi siviwezi. Nikamwambia hivi uviwezi, wewe niache mimi ninywe. Kanywa tatu afu akanunulia moja. Alafu nikamwambia sasa leo tunaingia raundi ya pili. Sasa unajua kama mpira yani. Raundi ya pili. Akaniambia nikamwambia yeye, afu tulivyoingia naye nikamwambia sikiliza baba mwenye nyumba. Sio mimi kana kubandisha bandisha ukaona kama sijui kitu gani, sijui nimenogewa sana. Cha kufanya hapa sasa hivi, si unajua kabisa mimi hapa mkataba kesho kutwa. Hebu nisainishie kwanza mkataba hapa afu tumalizane. Oh, sasa yule mama ngambia we baba, mimi si unajua mwenyewe siogopi mdudu wala mende. Tusiye tukaanza kuharibiana siku hapa. Huyo mke wako akaja akakuta watu wamejaa. Mimi sinaga kabisa mambo ya mimi natakaga niongee kizungu ndio maana naitwa mzungu. Tumalizane humu ndani. Tukitoka mapenzi yetu kama taendelea fresh. Sasa mama nitamwambia miezi mitatu umepeleka wapi? Nikamwambia mtu mzima babu. Miezi mitatu utamwambia umepeleka wapi vipi sasa? Sasa ina maana pale sasa mapenzi ya mara ya pili mimi ndo nimelazimisha sasa. Yule baba sasa hataki kwa sababu anajua kabisa hapa nikifanya maana yake kwamba sinatakiwa niandike na mkataba kwamba nimefanya mara mbili tayari miezi mitatu, ina maana 90,000. Bwana baba aligoma yule. Nikamwambia wewe leo tunakutwa humu ndani. Na nishafunga mlango wangu funguo kwenye nyonyo. Nikamwambia leo mtu tunakutwa. Unafikiria mimi yani kwamba ukanunulia enkeni moja ndio umeniweza? Enkeni moja yani kwamba mimi ulale kwa enkeni moja. Sasa hiyo sikumlazimisha mtu. Bwana nilimlazimisha. Yule baba ndani mle anatoka jasho, si unajua hisi za juu zile mkiwa wawili wote mna mili minene. Bwana joto linazidi. Yule baba nikamlazimisha mle ndani, akaona mimi nitamjazia watu. Lete kalamu, lete karatasi, kaandika pale mkataba, kasaini na mimi nikasaini. Nikamwambia sasa hapa tunaanza mambo yetu sasa. Bwana baba ngoma imegoma kusimama. Nikamwambia hapa itasimama. Unafanya mchezo na 90,000. Wewe kweli mkewe asubuhi anatoka aenda kutafuta riziki, yeye anachukua kigoda na mtambi wake kama ule anakaa pale bwana. Yule mama usiku anakuja sio na tembele lake sijui na jana maboga yake ana sijui kitu gani anapika. Yule baba anakula, anaosha nani zake zile, anapanda kitandani analala. Wewe kesho mama uje udai kodi kwangu nikwambie mimi mkataba huu hapa nishamalizana na baba, utaelewa?
Ngumu hiyo.
Aha. Unaambia ule baba ngoma iligoma ile. Nikamwambia wewe tutapiga starter, tutasukuma. Pote la mbali tutasukuma hii itakubali. Sasa wewe ikigoma ile mimi ule mkataba na
Ishasainiwa.
Eh?
Ishasainiwa.
Lakini silikuwa lazima afanye kile. Yani ile renew ile ya pili ile ndio kali. Ile ndio imebeba mkataba. Sasa ile bebe mkataba alafu jogoo akatai inakuwaje? Ah, mimi ngambia huyu tutamsukuma huyu. Huyu tutamsukuma itakubali. Bwana tulihangaika mle ndani tuliwansha mashuka sisi. Mpaka ikubali. Yule baba umbea wa kuchukua kigoda na kunikalia mbele mimi nafanya mambo yangu ulimuisha. Upo? Umbea ulimuisha. Ah, wewe unanijua unanisikia? Umbea ulimuisha toka siku ile. Eh. Yaani atoke huko tu achukue kigoda akae. Haya, zatokea jana. Na kitambi kile chake kile. Ah, wapi? Siku ya kwanza mimi nimetoka huko sijamuona, naita baba mwenye nyumba. Kimya. Baba mwenye nyumba, mimi nacheza mkataba hivyo. Alafu siku bado hazijaisha nina mwezi. Baba mwenye nyumba kimya. Watu hey, yani ubaba leo hajatoka sijui vipi. Au hayupo. Nikamwambia labda leo kapata mihangaiko, mwacheni naye akahangaike maana kigoda kimemchoka. Yupo ndani hivyo. Haya, siku ya pili tena kaita baba mwenye nyumba. Sasa ule mama watu wakamwambia bwana, huyu baba mwenye nyumba na huyu mpangaji wako mpya. Mimi naona kama kuna jambo hapo kwa sababu mbona kaja wa moto hata miezi miwili bado. Huyu baba akamzoea kiasi hicho. Baba aliumwa ujue malaria. We 90.
Yaani anachoza nikajua ulimchosha.
Nilimchosha, alichoka kwa kuchoka. Ah, kwa kuchoka alichoka. Wewe ogopa. Kitu hakitaki lakini mpaka kikakubali. Hata kama kikikubali unafikiri kama hauna vibe hata hiyo nani yenyewe inatoka. Si unakuwa umechoka.